Nafikiri kitu cha kwanza kabla sijasema yote, kwanza nimpongeze mkuu wa wilaya kwa sababu ndio mkuu wa wilaya wa kwanza tokea mkoa wa Njombe kuanza, au tokea mimi ninaijua sanaa yangu, sijui umenielewa, kujali watoto kujali wasanii wa nyumbani, na amejali wasanii wa nyumbani ipasavyo. Sawa, hajaruhusu tuondoke kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Tunakula, tunalala kwa bajeti zake yeye. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa tujivunie wasanii wa Njombe. Hata sasa hivi sisi wengine ambao tumebahatika kwenda mbali, ambao tunaishi mbali huko, tukiwa kule tunajivunia, tunasema yes, nyumbani tunathaminika, tunakaza zaidi.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa sababu ameleta kitu ambacho hakijawahi fanyika Njombe toka mimi ni washuhudia wakuu wa wilaya ambao nimewaona. Kwanza nampongeza mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa. Cha pili, imekuwa ni fursa kwetu kwa wasanii wa Njombe kwa sababu tumeweza kuonekana, kuonyesha vipaji vyetu na viongozi wetu wameweza kugundua kwamba kumbe Njombe pia kuna vipaji. Kwa hiyo mimi kiukweli nimelipokea kwa ukubwa sana na namuombea Mwenyezi Mungu hili tamasha liwe endelevu. Yeah. Wasanii wakubwa na wasanii hapa Njombe tumepata fursa kuonyesha vipaji, na ni viongozi wachache sana ambao wanatambua umuhimu wa wasanii walioko ndani ya mkoa wa Njombe na kuwasapoti. Mimi mtu wa kwanza kuona akisapoti wasanii alikuwa ni Mheshimiwa mbunge Joseph Kamonga, mbunge wa Ludewa. Ndio niliyomuona mtu wa kwanza ambaye amewahi kutusapoti sisi wasanii wa Njombe. Wa pili leo ndio namshuhudia Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Njombe. Kwa hiyo mimi niseme tu niwapongeze viongozi na viongozi wengine waige mfano wa Mheshimiwa mbunge wa Ludewa anavyosapoti sanaa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Njombe hivi anasapoti, naamini na wengine wataendelea kumsapoti. Mimi kama Kaisari tena tuko pamoja na serikali tuijenge Njombe yetu, na naamini kabisa kupitia viongozi wanavyozidi kusapoti sisi vijana tunazidi kusonga mbele, na tunaamini tutakuja kutoa msanii mkubwa ambaye ataleta tuzo za kutoka hata nje ya nchi kutokea Njombe. Ipo siku tunaomba viongozi wetu muendelee kusapoti.
Hakika nimefurahia sana na nampongeza sana mkuu wa wilaya yetu, amefanya kitu kikubwa sana kwa matamasha kama haya. Basi na sisi wenyewe wasanii ambao hatujapata bahati ya kufahamika sana, basi tunafaidika na haya matamasha kiukweli. Tunamshukuru sana mkuu wa wilaya, basi na tunaomba na mwaka mwingine yarudi matamasha kama haya. Kiukweli nampongeza sana mkuu wetu wa wilaya na Mungu ambariki sana, na nampongeza pia Mheshimiwa Rais kwa kukubali ili tamasha lifanyike mkoani kwetu Njombe. Basi tunampongeza sana kiukweli, kama mimi msanii nampongeza sana kiukweli. Na pia mwezi wa 12 serikali ilitangaza kuwa kutakuwa na miraba, yani kwa walipa wale wasanii. Kwa tunaomba Mheshimiwa Rais basi alitazame hili na sisi kama wasanii wadogo basi atuangalie kiukweli, maana tumefurahia sana kiukweli.